FRANK YANGA.
Ya.
Mambo vipi?
Ase safi.
Wananchi mna raha tu sasa hivi.
Ah, sio raha. Yaani Yanga inavyoshinda manake na nchi inatikisika.
Au ndo mshazoea?
Of course kwa timu yetu ilivyo. Sidhani kama kuna mwanachama, labda yule mzee ndo ambaye ana mzee wa mahakamani ndo anaweza aka
Ah, mzee wa mahakamani? Anaitwa Chuma Juma. Hatari yule mzee yule.
au nasikia baba yako sijui yule.
Anaweza mpaka jengo lile. Nani mzee? Hamna, sina ndugu naye. Sema tu nakubali wazee kama wale ambao wanapenda mapinduzi.
Ah, hivi unaweza kuleta mapinduzi kwenye Yanga hii kweli? Unataka nini?
Ah, uongo, uongo.
Ah, hii nataka kwanza utuombe radhi sisi wanachama wa Yanga na pia uombe radhi ulimwengu kwa sababu kwa unachokitafuta sidhani kama kuna
Hivi hamjafuatilia kwamba ikishinda kama hivi anafurahi?
siwezi kugugo kwa sababu hiyo issue iko moyoni mwa mtu, kwa sababu Yanga ina watu wengi. Of course kuna watu wanaweza kaigusa Yanga, mimi mwenyewe nikasema ah, kweli hapa, lakini sio watu wa nje nje, mtu ambaye anaweza anaifuata Yanga ikiwa inapata matokeo mazuri tu. Yaani niwahakikishie kwa Yanga hii, hata ukizungumzia Yanga vibaya, sisimizi wenyewe wanaweza wakanyanyuka kwa kuchoma choma mpaka ukafa. Mimi nakwambia kweli.
Sisi wanajuaje kuhusu Yanga?
Ah, brother, sisimizi hana roho.
Nayo nafsi anayo.
Anayo roho. Unaweza kumzungumzia kitu? Huwezi kumzungumzia kitu, lakini yeye sisimizi anajua maisha, anajua huyu ni binadamu, kila kitu. Yaani kama binadamu wewe unavyokuwa na roho zako tatu au nne au moja, lazima ujue performance yako ni nini.
Kwa kile ambacho mmekiona hivi leo, wapi Azam walikosea mkaona maana kile kipindi cha kwanza dakika za mapema mapema pale Fei akaonyesha kwamba mimi ndio Faila Sufi Zanzibar Finest.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa performance klabu yangu iliyoifanya leo, kwa sababu nikiangalia upande wa pili ambaye ni mwenzetu, yani mtani mwenzetu, kiukweli yeye kaisha, yani kaisha.
Ah, Simba. Kaisha vipi wenyewe wanafurahia timu wanayo?
Nimeangalia, nisikilize basi, mechi ya Yanga na Simba kama uliangalia, ukija kuangalia mechi ya Simba na Coastal Union unaweza kujua ligi hii kabaki Yanga peke yake.
Union.
Na ndio maana mimi nikawa nawaambia kwamba ili ujue ubora wa vilabu, timu ipi ambayo inaweza kuleta kombe la Afrika hapo, angalia mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Umeelewa?
Naelewa. Kuna kitu nakutafutia hapa.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi ni washauri tu viongozi, ikiwezekana viongozi wa serikali, ikiwezekana viongozi wa dini, dini zote zihusike hapa kumuomba rais wa klabu ya Yanga ahakikisha amezungumza na wachezaji wote wa Yanga Africa. Yanga hii iwe ndio timu ya taifa, tuta enjoy sana.
Ah, bwana wewe.
Mimi nakwambia kweli, wale ni binadamu, tuwaombe tu.
Mambo hayapo.
Wale ni binadamu tu, tuwaombe.
Huyu nani?
Huyu nani? Huyu ni
Hili jina soma hapo.
macho yangu.
Au ni vizuri?
Ah, huyu the comedy.
Huyu Ahmed Ally. Sasa huyu Ahmed Ally.
Si ndo comedy?
Ahmed Ally anasema baada ya ushindi goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, anasema tunaendelea kutengeneza kikosi chetu.
Yeah.
Michezo hii inazidi kutuimarisha zaidi kabla hatujaanza mashindano rasmi.
Ah, mimi ni mshauri tu kama Ahmed. Kama yeye ni mtu wa sport, awaambie mashabiki ukweli kwamba Simba hii ili itangamae iwe na isiwaumize mashabiki wao. Wasubiri misimu miwili ndo wanaweza hata kupata sare na Yanga.
Yaani huo ndio ukweli.
Yaani ndo ukweli. Wasubiri misimu miwili ndo wanaweza kupata sare na Yanga. Sio kushinda, kupata sare na Yanga. Lakini tukitoka huku tukianza kuzungumza propaganda, Ahmed yeye anashinda kwenye kipande cha Wazee Comedy. Anashinda.
Sasa kwani yeye ni mchekeshaji yule?
Ah, bwana wewe cheo chake hujui bwana.
Yule ni meneja habari na mawasiliano.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Mtaalamu wa kutoa habari. Mashine ya kuongea.
Ahmed Ally kipindi iko Star TV kule kwa anamtumia kama The Comedy. Mimi nakwambia hizo za ndani.
Yaani watu wafutui au?
Ah, wale watu wa Futui, unakumbuka watu wa Futui wale? Ahmed Ally ndo alikuwa anajifunzia kule.
Ah, ndio alikuwa anajifunza
Anajifunzia kule. Lakini kashinda mchezo ule. Ule mchezo kashinda. Na ndio maana nisikilize, yani Simba hii usipoizungumzia The Comedy, ukileta uhalisia kama ninavyowaambia mimi sasa hivi hapa, ungekuta siku nyingi nishapigwa, siku nyingi ashapigwa.
mashine ya kuongea.
Maana yake ni kwamba yeye alivyotengeneza ile comedy yake safi kabisa, kaendana nao kwa sababu Simba timu ya comedy, yeye mwenyewe mtu wa comedy, maisha yanaenda.
Shukrani sana bwana.
Asante bwana.